Ngenge hiyo, hatari hiyo. Wewe unasema tu oh, mimi sipati mtu, mtu mwenyewe nikimpata yule kapooza. Umewakuta watoto waliofundwa kakaa ndani wakakaa saba mbili, mtoto namkuta anakuja kama mlemavu. Kwanza anakuja na mafuta yake ya karafuu yale. Umetoka kwa mazoezi, baba anacheza na misuli ile, cheza na misuli ile, anacheza na misuli ile. Akili moja we una mkono juu ya kidevu, akija anashuka anacheza na kijiji. Vipi utawala wa kijiji hapa? Ah, safi. Unamkuta kidume tena jicho limegeuka tu. Mwambie vipi wewe? Amna, mimi sina matatizo, fresh tu. Ah, fresh vipi? Mzee wako nasikia anaumwa. Ah, yule naye anaumwa lakini nitaenda kumuona baadaye bwana, wewe tuendelee. Famasiala wewe. Wewe unakaa unaenda kuzungumza, oh, mimi yule hana maajabu. Wewe unawachukua nipe changu. Kuna watu wamekuja, kuna jamaa yenu mmoja huyu alikuwa anaitwa Masangwiska. Masangwiska alichukua mwanamke huyo, kila siku akienda kuoa anaacha, akienda kuoa anaacha, akienda kuoa anaacha. Watu wakaambia ngoja tukupe mwali wa ndani. Mtoto kafundwa msanga, mtoto kachanganya kwa mama msanga, nyumbani Ikwilili famasiani. Basi kafundwa ngoma mbili huyo mtoto, nyakangake biti mkwao, kuna mchezo. Basi mtoto alijua la kufanya. Siku ile ya saba ya kwanza tu mwanamume kazimia. Watu wanakaa anasema, jamani, msiba, Ayubu amefariki. Simu zinapigwa, watoto wa Ikwilili, watoto wa Nyamwage na Ngulukulu, Masasi na wala Tandahimba, Mauta wanakuja kwenye msiba. Kiparang'anda kwa Lubao, watu wamejikusanya kwenye msiba, maiti iko mochwari. Mtu wa mochwari kuja kuiangalia ile, anasema huyu nyinyi msimzike saa 8, msimzike saa 10, huyu saa 4 hii mumzike, kwa sababu ataharibika, maiti ishaharibika hii. Wakaja kwa kuna bibi yetu mmoja anaitwa Biti Mikanyago, mtaalamu wa kuangalia maiti huyo. Kufika pale anasema huyu hajafa huyu. Watu ah, mbona hajafa huyu? Mzima kabisa huyu. Unyayo hujabadilika, mnasema amekufa huyu. Mkewe sasa, ndo ndoa yangu ya kwanza jamani, ndo hivyo jamani. Yaani nakuta mwenzangu tu amepoteza fahamu mpaka sasa hivi watu wanasema huyu amekufa. Mtoto chozi hili. Akaambia kwanza yule bibi akaambia, we mwali, mwali we una uwezo. Sio kwa balaa hili. We huyu hujamuua huyu. Huyu kapoteza fahamu. Watu si kweli. Vipimo vyote vinaonyesha marehemu amepoteza maisha huyu. Kaambia mtekenyeni unyayo. Kumtekenya unyayo, chuma kimerudi hewani. Watu wakampea mpumbavu mkubwa we. Watu tumetoka mikoani tunakuja tunajua wamekufa. Kumbe we mzima. Mtu anachukuliwa pale, anaambia bwana, warudishie nauli wenzio, wametoka mbali hao. Wanajua wewe umeshapoteza maisha. Ha, mimi ambia wewe huyo. Tangu saa 2 hujapata fahamu. Tayari tulikuwa tushaenda kuchimba sisi kwa ajili ya kukuzika wewe. Unafanya masiana mtoto mwali wa ndani wewe. Mwali wa ndani mchezo. Jamaa anachukuliwa. Tunatoka pale miguu haina kazi. Vipi bwana mijana, shughuli ya jana ilikuwa si mchezo. Mtoto akasema, unaambiwa bwana we mtoto, vipi una uwezo wa kumrekebisha huyo? Mimi namuweza huyo. Mtoto kimetulia miaka 19, 18. Mtoto kifundi si kimefundwa? Si unamchukua mtoto anaenda kufundwa tayari kishajua kona zote. Ukimwambia hii anakwambia hii achana nayo, mimi napiga namba 7. Upo. Nyakanga mwenye mpaka anasema, ai, huyu fundi huyu. Soko balaa hili. Kaa. Famasiala. Mtoto kafundwa. Mtoto anaonesha ubora.